1-0 goal aggregate.
Platinum cheza na Simba hapa uwanja wa Taifa, ya kati ya viwanja vikubwa vya nchi mbalimbali.
Confirmation of the two
Ukitembelea, ukitazama uwanja huu wa Taifa wa Harare, lakini pia uwanja wa Kenya ule, kama ushafika pale kwenye uwanja wa Kenya, lakini pia uwanja pale Zambia na hata ule wa Kongo pale Kinshasa, vinakuwa vinafanana fanana hivi. Na tuliuliza mapema tukaambiwa hata kile ambacho ni cha Namboole pale Uganda.
Hakika ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Africa, Simba wakianzia ugenini katika hii raundi ya kwanza baada ya kufuzu katika ile raundi ya awali, na leo dhidi ya FC Platinum.
Good afternoon to you all and welcome to the National Sports Stadium where Zimbabwe's FC Platinum, Pure Platinum, are taking on Simba Stars of Tanzania.
Nam, captain wa timu zote mbili Chama yupo pale.
Well, they are known as Giants.
Na mkabumu ndo limeanza uwanja wa Taifa wa Harare nchini Zimbabwe, Platinum wakicheza na Simba. Karibu sana, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako Pascal Kabombe, tayari kukujuza kwa dakika zote 90 mchezo wa kimataifa. Simba wako ugenini, klabu bingwa barani Africa, kwenda kuitetea bendera si ya Simba peke yake, lakini ya taifa zima la Tanzania, wakiwa ni wakilishi wa nchi kwenye michuano hiyo mikubwa. Rasto Chama kaitumbukiza nzuri sana ndani, anaingia nao Dilunga, ile nafasi kwa Simba. Dilunga cheza, golikipa bado unakwenda nje,
Dilunga alikuwa anajaribu kufanya, lakini miongoni mwa majaribio bora kabisa ambayo amejaribu kufanya alikuwa anakwenda kuingia ila mlango akafanya kazi yake uzuri, na mpira uliporejea Dilunga akaukosa.
kaunawa ule.
Alionao amepotea kwenye control yake, na ni miongoni mwa majaribio bora katika mfumo ambao ameanza nao kocha Sven.
Shomari Kapombe anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza golikipa anaokamata Petros Mhali. Kuelekea kwenye lango la Simba, inapigwa chini chini ile na kaa nzuri kwa Aishi Manula, mashuti kama yale akataa ile Mlanga. Pasi maridadi sana ile ya kifua, atafanya nini? Kajitangulizia, anaingia ndani ya boksi, hatari ile kwa Simba, wanatangulia Platinum, wanatangulia Platinum. Perfect Chikwende, Perfect Chikwende amecheza very perfect pale, kajitangulizia akakaa mbele, anajua kiguswa tu itafunikwa penati, na mabeki hawakutaka hilo litokee, wanaamua kwenda kushangilia pembeni kule. Chikwende anausukumiza mpira ule nyavuni, alijitangulizia tu ile mbele ya Wawa na hakukuwa na namna nyingine yote ambayo golikipa angefanya. Platinum goli 1, Simba 0.
Hakika a very perfect and classic run kutoka kwa Perfect Chikwende, namna ambavyo aliutanguliza na akampa bega ya mlinzi Joash Onyango akifikiri kwamba kama angefanyia madhambi basi ingekuwa ni faida kwake.
Kude cheza na Chama, ingiza ndani maridadi ile kwa Hassan Dilunga, kibendera kiko chini, Dilunga anaingiza ndani kule, Dilunga na kaa uzuri, wanaondosha Platinum, wanarudi wengi kweli kweli kukaba, si kosa. Cheza na Mkude, Nungunungu kaitumbukiza ndani tena kule kumtafuta Dilunga, Dilunga, Dilunga anaingiza chini, nafasi ile kwa Simba, nyavu zimetoboka, imepita nje.
Hakika movement nzuri na uzuri mno namna ambavyo Hassan Dilunga aliweka V-pass ndani kwa Luis Miquissone. Bahati mbaya ni kwamba tu mpira ambao alipiga umekwenda nje kidogo, sentimita chache mno.
Kiungo mkabaji ameideshi tu ile hajaicheza, kapiga mtu mwingine. Aishi Manula ndani kule kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tumbukiza ndani kumtafuta Luis Miquissone, anaomba apewe faulu, mwamuzi ameiacha iko chini. Naam, nafasi ile kwa Luis Miquissone. Amechutama, alikuwa anaweza kupiga moja kwa moja au kuingiza ndani kwa Kagere. Chua tena wantu maridadi ile Chama, ingiza ndani huku, namna gani Medi ameweka ubavu ule, bado tolewa nje, ni kona.
Ya Simba ilikuwa ni movement ambayo imeanzia katika eneo la katikati, wamekwenda mpira ambao alifanya makosa walinzi wa Platinum na almanusura kidogo anufaike nao Simba. Alichelewa kufika Meddie Kagere na mlinzi
Luis Miquissone ingiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, wanaondosha, rudisha tena Wawa, Dilunga anaondosha FC Platinum. Kude tambaliza chini chini ile, Meddie Kagere anasema hajamgusa, akigugumilia maumivu. Alikwenda Chikwende, mfungaji wa goli, ambaye wakati Meddie Kagere anatua akakutana naye Joash Onyango na Kaimara. Kaupoteza. Haya, bado anatafuta nani apewe nafasi ile. Imewekwa pembeni huku, anaichop Rahman na kwenda nje.
na kutokuwapa Simba urahisi wa kusoma mikimbio yao.
Rahman Kusanzira Sanzira anawekwa chini, apata free kick Platinum.
Baina ya mmoja na mwingine.
Haya, mkishaanza free kick ile inatumbukizwa kwenye lango la timu ya Simba kule, kwenda nje ule. Ingiza ndefu kule kwenye lango la timu ya Simba, anapangua Aishi Manula. Miquissone kaugusa kidogo wakati anapiga ile Banda.
Hakika alichonga Brian Banda, na ikionekana wakati anakwenda kucheza Aishi Manula alifanyiwa madhambi.
Chikwende, Kapombe Shomari, Hassan Dilunga. Dilunga anaitumbukiza ndani kule, mikosa ile Meddie Kagere. Lakini wanakaa uzuri. FC Platinum, Stima na utoa nje. Wao wanapambana kule. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekea Simba.
Shambulizi ambalo alikuwa anajaribu kutengeneza FC Platinum, na wao alikwenda kucheza mpira dhidi ya Perfect Chikwende. Alikuwa ni Stanley Ngala mbali mchezo wa kwanza na Perfect Chikwende.
Uchikwende huyu. Kwani ule ni Rahman ule. Sasa kadi ya njano ikithibitishwa ya Pascal Wawa. Brian Banda inapigwa ndefu kule, aliomba kabisa ule bwana. Naam. Zimemalizika ndio. Ni mapumziko, filimbi ya mwamuzi wakati ikiashiria hivyo kwamba sasa ni mapumziko, timu zote zikienda kupumzika. FC Platinum goli 1, Simba 0.
Anaweza kutembea kutoa support wakati wa kukaba, lakini pia kwenda kushambulia sambamba, pia akiona anahitaji kuwa na striker mwingine wa kuongeza nguvu mbele, Chris Mugalu kwa ajili ya kuhitaji bao katika mchezo huu.
Janja sana. Banda anaibadilisha upande huku kwa beki Gift Mbweti, amepanda mbele beki wa kulia Mbweti kaitumbukiza chini, kibendera kiko chini, ingiza ndani kule Rusanzira, bado inazagazaga, kaituliza, jaribu shuti la mbali ile, anacheza uzuri Aishi Manula kule kule chini, Shomari Kapombe, foul na mwamuzi Majisachi, kadi ya njano.
Alikuwa anaingia kwa kasi na kasi yake ilionekana kumshinda mlinzi ambaye aliamua kumfanyia madhambi na ili aweze kumdhibiti.
Sake kaupoteza tena Mzamiru. Kazi imebadilika sasa. Platinum imewekwa ndani huku. Chezeana moja moja nzuri zile. Haya, imewekwa pembeni huku tena kwa Kusanzira. Badilisha upande ule. Chikwende yule. Chikwende ameupiga umekwenda nje. Yani hataki mpira uchezeke bila yeye kuugusa. Yani popote utakapokuwa na yeye angalau.
Perfect Chikwende akirudi kucheza kama winga wa kushoto.
Jonas Mkude. Mwamuzi anamwambia umenyanyua daruga hilo. Anakwenda kulalamika pale. Mbona namna gani bwana? Luis Miquissone anasema amegusa mpira. Mwamuzi anamwambia meno yalionekana. Free kick wanapata FC Platinum. Chikwende huyu. Haya, Chikwende anawekwa chini. Free kick. Huyu Chikwende huyu aliukwiba akaupitia kama kipanga mbele ya Wawa. Huyu inaonekana ile goli moja alijamtosha, lakini ameonekana mjanja mjanja sana.
Hakika
Free kick zote anapiga yeye. Banda amechopu ndani nzuri ile. Gonga kichwa kile. Panda nje goal kick. Mlanga. Mlanga ndo alijitwisha ile.
Hii ni mara ya pili inapigwa free kick ya aina ile ambayo amepiga Brian Banda, lakini
Shughuli imekuwa nzito huku kwa Stanley Ngala. Madaktari inaonekana kama hawataki acheze, yeye anataka kwenda. Sasa mchezaji anaonekana yeye anataka kucheza. Kocha anamtetea, madaktari hawataki.
Na kocha anachosema ni kwamba kama anataka kucheza mwache acheze,
Cheze, lakini madaktari wamekataa huyu acheze. Yaani mchezaji na kocha wenyewe wako tayari, lakini anasema hey, boko lingine, nafasi ile kwa Platinum, cheza maridadi ile Aishi Manula. Cheza kongole moja nzuri sana hapa Aishi Manula. Energy. Mabadiliko yamefanyika bila shaka ni ya lazima sasa haya. Amekwenda kwenye bench Stanley Ngala ambaye alikuwa anataka kuendelea, madaktari akamwambia mwisho wa siku sisi ndo tunaandika taarifa ya afya za wachezaji. Kwa tulivyokuona wewe bwana huwezi kuendelea.
Na hii ilikuwa ni nafasi ambayo amepoteza Perfect Chikwende ambaye alifanikiwa kuiba mpira kwa Shomari Kapombe, akaenda akajaribu kumchungulia Aishi Manula. Aishi Manula akafanikiwa kucheza. Perfect Chikwende kwa mara nyingine tena aliiba mpira wa kwanza. Je, Pascal Wawa alikuwa ni ya Joshua Nyango ya.
Na huyu ndio alotoka Stanley Ngala, timu Mazongwe. Rahman anawekwa chini, ameiacha free kick. Aliingia mzima mzima Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ameingia Rafi Kawondera. Ndo mechi kubwa kwelikweli pale Zimbabwe. Haya, Chama anafinya mtu. Chama anaichopo maridadi sana ndani ile. Tafanya nini ndani ya boksi sasa? Dilunga ameiacha tena kwa Chama, anaingiza ndefu ndani huku namna gani? Chama alikuwa akisubiri katikati pale. Bwalya naye anaingia. Ral Bwalya kwenda kuchukua nafasi ya Miquissone. Na mkocha ameona leo bana Miquissone kwa namna wanavyocheza wamembania nafasi ya yeye kufanya chochote kitu. Panda pembeni kule Simba papatu papatu ile anaingia nao ndani, jaribu shuti la chini chini la kwenda nje. Muzi anasema kabumbu na liendelee. Banda tani maridadi sana ile ya Banda. Pembeni kwa beki wake Gift Mbweti. Panda mbele Mbweti. Utulizo kwenye mstari ule na Rahman. Kuna kaa uzuri Mohamed Hussein Zimbwe Junior anauondosha Chama. Mkude anauondosha. Pigwa mbele kule sasa ndani Mugalu. Kibendera kiko chini, nafasi kwa Simba ile Mugalu. Rusha chini ile. Bado tafuta na ile Bwalya. Kona.
Hakika pengine ndio movement bora zaidi kwa Simba kipindi hiki cha pili. Alijaribu Lali Bwalya kuitendea haki nafasi ambayo itengenezwa na Chris Mugalu. Alijaribu lakini mlinda mlango nahodha Petros Mhari.
Bwana Lawrence Mhanga kama anaenda nje. Gonga kichwa kile kwenda nje. Goal kick. Pigaji ni ule ule Brian Banda. Tumbukiza ndefu ndani kule, kaa uzuri anaondosha CG Pascal Wawa. Dilunga. Dilunga anajitangulizia mwenyewe bado Dilunga nafasi ile kwa Simba anafinya maridadi ile. Dilunga anaiweka chini kujaribu shuti la chini chini kule na offside. Chris Mushimba Kopa Mugalu.
Zile pamoja na Perfect Chikwende.
Chikwende sasa pembeni kule. Chikwende. Chikwende wewe. Wewe Chikwende wewe. Nawekwa chini. Free kick. Chikwende ana matatizo sana. Unataka ucheze wewe peke yako tu mbele ya Shomari akaona hata wewe bwana wewe.
Alifanikiwa kumtoka.
Beki mbili national team ujue. Hakuna mtu pia na mabadiliko. Namuona kama Sheva anaingia.
Hakika
Athumani Miraji Madenge. Nafasi ya Dilunga. Dilunga anakwenda kwenye bench.
faida
Free kick inajazwa ndefu ndani kule. Imekuwa ina faida. Cheza na Chama. Chama imeweka pembeni kule sasa. Imetumbukiza ndefu ndani sana, offside. Line 2 bendera yake tayari ilikuwa juu. Kuonyesha kwamba Simba walishaotea. Mohamed Hussein anaitumbukiza ndefu ndani kule. Imefika kwa Mugalu, ameweka pasi ya kichwa ile lakini imechelewa. Mchezaji wa Simba Captain Pet
kwa tahadhari kubwa, hasa kwa dakika hizi za mwisho.
Mugalu kule. Maipata tena, imewekwa pembeni huku. Inatumbukizwa ndefu ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper Petros Mhari. CG Pascal Wawa. Imefika ile kwa Chama. Maridadi anaingia ndani ya boksi Chama sasa. Nafasi ile kwa Chama, anababatiza. Bado kabumbu liko kwenye mali ya Simba, imepigwa chini ile bendera iko juu. Bendera iko juu tayari kwamba ni offside. Ona msitu mzima ule wa Platinum anaweza kapiga pasi za kupita. Shomari Kapombe anaitumbukiza ndefu ndani kule, nafasi kwa Simba, Mugalu. Goal kick. Ilikuwa maridadi ile.
Hakika ni cross nzuri ya Shomari Kapombe ambaye ilipigwa ikafika, lakini namna ambavyo alikwenda kucheza ule mpira Chris Mugalu alicheza kichwa akaudundisha mpira chini katika eneo ambalo
Bado anao yeye tu. Anataka muda uende. Mwenzake alikuwa kwenye nafasi lakini bado akataka kupakapaka rangi.
Ya, hivyo ukizingatia kwamba muda uliosalia ni mchache mno, alikuwa anajaribu kwenda turn na pengine akifikiri kwamba akifanyiwa madhambi katika kuhitaji kumpokonya ule mpira ingekuwa ni faida, muda kadhaa ambao ungeweza kupotea.
Piga shuti la moja kwa moja, babatiza babatiza watu, limekwenda nje, utakwenda kurusha. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 Zikimalizika uwanja wa taifa wa Harare nchini Zimbabwe, wenyeji wakipata ushindi mwembamba wa goli 1, na wana kazi ya kuja kufanya uwanja wa taifa Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na mtaji si mbaya sana, lakini ndio hivyo, kabumbu likimalizika. Mwenzangu hapa alikuwa ni Othman Bemelengo, mimi ni Pascal Kabombe. FC Platinum goli 1, Simba 0.